Mtazamaji, hapa ni katika kata ya Olturumet, ni mji mdogo wa Ngaramtoni uliopo wilayani Arumeru mkoani Arusha. Tumefika hapa ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2021. Nilikuripotia tukio la watu watatu ambao mmojawapo alifariki dunia kutokana na kipigo ambacho alikipata kutoka katika eneo hili. Na hapa tuko katika geti la ofisi za mbegu za kilimo ASA, ambao ndio wasimamizi wa mashamba ambayo yanasimamiwa ama yanalindwa na SUMA JKT. Tumefika hapa katika ofisi za mbegu za kilimo ASA, ambao ndio wasimamizi wa mashamba, ambapo watu watatu walikamatwa katika mashamba hayo wakituhumiwa kwamba wameiba mahindi. Lakini kufuatia hayo walivyokamatwa wakaletwa katika eneo hili, kwa mujibu wa taarifa walivyosema, wamesema wameteswa, lakini mmoja kati ya hao watatu, mmoja wapo anaitwa Almasi Mohamedi, yeye amefariki dunia baada ya kupata majeraha na kupelekwa katika hospitali ya Olturumet kwa ajili ya kupatiwa matibabu, akafariki dunia. Na leo tunavyozungumza siku ya Jumatatu, anazikwa huko Babati mkoani Manyara ambako ndiko nyumbani kwao. Na sisi tumefika hapa kwa kuwa siku tuliyozungumza na wale wahusika walisema kwamba meneja ambaye ndiye anasimamia mashamba Bwana Johnson Tilia aliwapigia simu na ndiye aliyetoa maelekezo watu hao wapigwe. Tulivyozungumza naye kwa njia ya simu alisema tuje siku ya Jumatatu ofisini kwake, na hapa tumekuja ndipo ofisini kwake, lakini tumefika hatujamkuta kama alivyotuambia tuje. Tukampigia simu, lakini alichokisema amesema kwamba hawezi kuzungumza tena, ila tuzungumze na makao makuu yaliyoko Morogoro, ndio wana taarifa za undani kuhusiana na tukio hili. Lakini amesema pia jioni ndio anaingia kazini. Lakini baada ya muda tena kuendelea kumuuliza maswali akasema kwamba tumpigie baada ya dakika moja. Baada ya dakika moja hakuwa anapokea simu zetu. Tumefika hapa, lengo kubwa hasa ni kuikumbusha tu zile mamlaka ambazo zinahusika na mambo haya kwamba kuna tukio hili ambalo limetokea na sio tukio la kwanza ambalo linasababishwa na askari wa SUMA JKT ambao ndio wanasimamia mashamba haya. Zaidi sana katika geti hili pia ndilo geti ambalo wamekuja watu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu baada ya kupigiwa simu kwamba waje hapa, kuna watu wanateswa ndani huku ndani. Ndipo walipofika eneo hili wakawasaidia wale ambao walikuwa wanapata kipigo hicho. Lakini awali wakati tulizungumza na Ali pamoja na Jumanne, wao walizungumza mengi kwa yale ambayo yalipitia kwamba kilichosababisha kifo cha Almasi Mohamedi ni kutokana na kipigo ambacho walikipata. Mimi ni Alphonse Kusaga kutoka hapa Olturumet, mji mdogo wa Ngaramtoni, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha.
Hamna mtu anaweza kaongea badala yako?
Kuna ambaye yuko hapo ofisini. Tafuta kiongozi hapo ofisini.
Mpe maelekezo kwa sababu wewe si ndio unaweza kumwambia ongee nini na nini ambacho ulikiona siku ya tukio.
Hebu subiri je kwanza. Wewe tumesha post hizi tayari kwenye mtandao.
Haikuzuii wewe pia kuzungumza.
Subiri nije basi. Kwa sababu umesha post tayari hamna shida. Kwa vile umesha post subiri nije. Sasa wewe Kusaga, mtu yuko safarini anarudi. Kwa nini unataka kuharakisha mambo?
Lakini Tilio ulituambia tuje Jumatatu ama si haikuwa kawaida?
Ndio Jumatatu kwani Jumatatu imeisha. Wewe umeshatoa taarifa tayari, unataka tuje wakati ushatoa tayari.
Wewe tuambie mtu wa kuongea sasa kama kampuni ni nani?
Piga Morogoro kwa CEO.
Kwa upande wako, kwa sababu wewe si ndio meneja wa mashamba haya.
Nakwambia ongea na CEO ndio msemaji wa taasisi.
Lakini hakuwepo siku ya tukio, yeye hakuhusika kwenye tukio la mauaji.
Sasa wewe una haraka ya kupost.
Wewe si ndio kuwepo siku ya tukio bwana Tilia?
Nisubiri ndugu yangu.
Kwa hiyo tusubiri mpaka lini?
Nitakupigia nikifika.
Lini sasa labda?
Nitakupigia.
Leo sasa tufanyeje leo?
Kusaga, naomba nisubiri. Ngoja kidogo. Subiri dakika moja.
Hapa ni kituo cha sheria na haki za binadamu ambao wao ndio waliletewa taarifa ya kuhusiana na mmoja ya wale watu watatu ambao walishushiwa kipigo na askari wa SUMA JKT kufika hapa na kuripoti kwamba mume wangu kule alipo anapigwa vibaya sana, twendeni mkamwokoe. Wakatoka hapa, lakini tumekuja kuzungumza na baadhi Ya watumishi wa Kituo cha Haki za Binadamu ambao ndio walifika, huenda wamekuwa sehemu ya kuokoa maisha ya majeruhi wawili ambao mpaka sasa wao wako hai, lakini mmoja amefariki dunia, Almasi Mohamed ambaye ndiye alikuwepo miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanashushiwa kipigo na askari wa Suma JKT, na amefariki dunia siku ya Jumamosi kutokana na kile ambacho alikipata.
Asante. Naitwa Wakili Veneranda Joseph kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Siku ya Alhamisi alifika hapa mama mmoja anaitwa Rose Salim ambaye ni mke wa mume wake anaitwa Bwana Ali. Alipofika hapa huyu mama alikuwa analia sana. Anasema mume wake sijui kama yuko hai, kwa maelezo yake anavyoelezea. Anasema, tukamuuliza kwa nini unasema kwamba mume wako hayuko hai? Akasema kwa sababu amechukuliwa pale nyumbani na maaskari kutoka Suma JKT wakiwa wanampiga sana. Walianza kumpiga pale pale nyumbani na walimchukulia nyumbani akiwa yuko anakunywa chai hiyo asubuhi. Akauliza kwa nini mnamchukua, hawakumpatia jibu lolote. Ila kitu alichoweza kukisikia tu kutoka kwa wale maskari ni kwamba wakamwambia yule Bwana Ali kwamba wewe unashirikiana na Almasi katika kuiba mahindi. Basi ndo wakaondoka naye. Kwa hiyo yule mama akatoka pale akaja direct ofisini kwetu kwa ajili ya msaada. Nasi tulipopata hilo swala tukalichukulia ni swala ligumu, tukatoka mahali hapa ofisini tukaelekea katika ofisi za ASA ambapo ndipo Bwana Ali alipelekwa na wale Suma JKT. Na tulipofika kweli ofisi za ASA tulimkuta Bwana Ali yupo na wenzake wawili ambao kwa wakati huo hatukuwatambua ni wakina nani kwa sababu ya kipigo. Na tulipofika mahali pale tuliongea na tulikutana na mtu ambaye akajitambulisha kwetu kwamba yeye ndo manager. Na akatuuliza na sisi ni wakina nani, na sisi tukajitambulisha kwamba sisi tumetokea haki za binadamu. Akasema basi swala hili analipeleka polisi. Tukamwambia kwa nini tusiwatoe hapa sasa hivi tuwapeleke polisi kwa muda huu hapa? Akasema hapana, ngoja kwanza aende kule kwenye mashamba sehemu ambapo uharibifu umetokea. Tukamuuliza ni uharibifu upi? Akasema uharibifu uliotokea ni kwamba hao watu wameiba mahindi shambani. Basi akaondoka akatuacha pahali pale. Tulipobaki mahali pale tukataka kuchukua picha, wakatuzuia. Kwa hiyo tukashindwa kuchukua picha, ikabidi tutoke tuelekee kituo cha polisi. Kwa sababu sisi ni wanasheria, kwa hiyo ikabidi tufuate taratibu za kisheria. Ila jinsi gani mtu anapokuwa amekamatwa anatakiwa utaratibu upi ufuatwe. Tulipofika kituo cha polisi, kweli tulipokelewa vizuri na wakatusaidia, wakatupatia maaskari wawili, ambapo tulitoka na askari mmoja anaitwa Afande Mafimbo na mwingine wakatupatia ambaye ni mgambo anaitwa Pepe. Kwa hiyo tukaelekea kurudi tena kule ofisi za ASA kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wale watu wanaopigwa mahali pale. Na tulipofika kweli tuliwakuta watu wamepigwa na tukawauliza majina yao. Mmoja ndo akajitambulisha yeye ni Bwana Almasi na mwingine anaitwa Bwana Jumanne. Ila huyu Bwana Almasi alikuwa hali yake ni mbaya sana. Alikuwa hawezi hata kunyanyuka. Angalau Jumanne na Bwana Ali wenyewe walikuwa wanaweza kunyanyuka. Lakini Bwana Almasi ambaye ndo alikamatwa wa kwanza, na yeye ndo inasemekana kwamba aliwataja kwamba Bwana Ali na Jumanne kwamba wanashirikiana katika wizi huo, yeye ndo alikuwa amepigwa sana. Kwa hiyo alikuwa hawezi kunyanyuka, yani alikuwa amelala sehemu ile pale akiwa na nguvu. Tukaomba tumchukue ili tumpeleke hospitali kwanza aweze kutibiwa. Lakini pale ikawa kuna mazungumzo ya hapa na pale ambapo manager akawa anajielezea jinsi gani taratibu zao kwamba mtu akimkamata katika mashamba ya mahindi inakuwa vipi, lakini tukaambia sio utaratibu. Ikabidi yule afande Mafimbo aanze kutoa elimu ya namna ya ukamataji. Ikitokea kwamba mtu amekamatwa ni mwizi, anatakiwa akamatweje na afikishwe mahali gani. Lakini wenyewe walikuwa ni wabishi sana, wale ambao walikuwa wamekamata, wale ambao ni Suma JKT walikuwa ni wabishi, wakawa wanasema hapana, wenyewe wana taratibu zao za ndani za kwao binafsi katika kuwakamata watu wanaoiba mahindi. Lakini baadaye wakati tunaendelea na mazungumzo hayo, ikaonekana hali ya Bwana Almasi inazidi kuwa mbaya, akaanza kutapika. Na kutapika kwake akawa anatapika kupitia mdomo na puani. Tukajua labda ndo anakata roho kwa muda huo. Tukaogopa, tukaambia jamani, tunaomba tumchukue. Kwa hiyo ikabidi tuharakishe pale, ndo walipoona hali yake ni mbaya sana, ikabidi wamchukue ampakize kwenye gari, yeye pamoja na wenzake ambao ni Bwana Ali na Bwana Jumanne, tukawapakiza kwenye gari, tukaelekea nao kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kupatiwa PF3.
kwa ajili ya matibabu. Na ndipo tulipofika kituo cha polisi, na ilikuwa ni bahati kwamba ikatokea yule mmoja wa askari wa Suma JKT mmoja wapo tulienda naye, ambaye tuliomba kwamba aende akatoe maelezo polisi kwa jinsi gani hao watu walikuwa wanaiba shambani. Kwa hiyo alipofika tu pale kituoni akakamatwa yule mmoja wa askari wa Suma JKT, akakamatwa akaingizwa lock up. Kwa hiyo tukabakia na wagonjwa ambao ni watatu, Bwana Almasi, Bwana Jumanne na Ali. Na hao wakaandikiwa PF3 wakapelekwa katika hospitali ya Olturmet wakaenda kutibiwa. Na walipoenda kutibiwa kule, Bwana Ali na Bwana Jumanne wenyewe walitibiwa na wakaruhusiwa, lakini Bwana Almasi alibaki kwa ajili, akalazwa. Alipolazwa kwa ajili ya matibabu, amelazwa tokea siku ya Alhamisi, Ijumaa, siku ya Jumamosi asubuhi Bwana Almasi akafariki dunia. Kwa hiyo katika wale watu waliokuwa wamempiga au wamewapiga wale watu watatu, wawili walikimbia, wale wa Suma JKT. Lakini baadhi ya askari Mafimbo, yani afande Mafimbo na wenzake wakajitahidi wakaenda kuwakamata, na kwa sasa kesi imeshahamishwa kutoka katika kituo cha Ngaramtoni, kituo cha polisi Ngaramtoni, na wamepeleka katika kituo cha Usa River. Na kesi imebadilika, sasa hivi sio kipigo tena, ni kesi ya mauaji. Kwa hiyo wamekamatwa wale watu wote waliowapiga wale watu. Kwa hiyo wako kituo na kazi ya polisi inaendelea na upelelezi mwingine unaendelea. Sisi kazi yetu ni kuangalia kama utaratibu wa kisheria wote utafuatwa ili hawa ndugu waweze kutiwa hatiani kwa kosa walilolifanya. Kwa hadi sasa hivi tunachokiona sisi kama haki za binadamu, maanake kwa katiba ya Tanzania inasema kwamba huwezi ukasema kwamba huyu mtu ni mwizi bila kuthibitika kwamba ni mwizi, au huwezi, na hairuhusiwi kuchukua sheria mkononi kwamba umemkamata huyu mtu anaiba kitu chako, inatakiwa umpeleke katika vyombo vinavyohusika ambapo ni polisi. Ukimpeleka polisi pale atatolewa, atafunguliwa kesi mahakamani, na katika kutoa ushahidi ikithibitika kweli ameiba, ndipo atapewa adhabu, na adhabu yenyewe ni kifungo kutokana na sheria na sio kumpiga mtu. Hairuhusiwi kabisa kumpiga mtu yeyote kisheria. Hata hapo unavunja haki za binadamu kabisa. Ye manager anahusika kwa kutoa tu maelezo. Manager alitoa maelekezo kwa wale watu wale wa Suma JKT, wanasema wamepewa maelekezo kutoka ofisini. Kwa hiyo na ni kutokana na sheria zao za ndani kule Suma, za ndani katika zile ofisi za ASA, wana sheria zao kwamba mtu akikamatwa katika mashamba ya mahindi wanatakiwa mfanye nini. Kwa hiyo sheria zao, lakini tukawaambia, tukatoa elimu, ikabidi tutoe elimu pale kwamba sheria mnazotunga hizi sheria ndogo ndogo za kuwasaidia nyie katika uendeshaji wa shughuli zenu za kila siku, usiwe kinyume na sheria mama ambayo ni katiba ya nchi. Katiba ya nchi inasema hairuhusiwi mtu yoyote kupigwa bila kuthibitika au kumpiga mtu yoyote. Yani sheria hairuhusu kabisa kumpiga mtu na hairuhusiwi kutumia nguvu. Na pale maaskari waliokuwepo ambao ni wa Suma JKT ambao walikuwa katika zoezi hilo la upigaji walikuwa ni maaskari watatu.
Kuna taarifa za kushikiliwa hao watu watatu kuhusiana na hilo tukio ambalo nalizungumzia, ambalo awali lilikuwa limefunguliwa kama shambulio, lakini hatima yake limepelekea mauaji. Kwa hiyo watu hao wameshikiliwa.
Okay, labda wakati jeshi la polisi linapata taarifa, lilipata taarifa kwa namna gani?
Taarifa ambazo awali ilikuja taarifa wakati ule ilifunguliwa wakati akiwa ameshambuliwa. Kwa maana tunakuwa na kesi, unaweza ukafungulia kesi lakini bahati mbaya baadaye ikabadilika, basi sasa tunaifanya inakuwa ni kesi ya mauaji badala ya ile taarifa ambayo ililetwa awali kwamba ni ya shambulio.
Na chanzo cha taarifa, labda mlifika eneo la tukio mkawaokoa au mliletewa malalamiko baada ya tukio hilo kutokea?
Na kulingana na umbali wa tukio lilikotokea, taarifa zilipatikana baada, kwa sababu unapofika hospitalini wakati mwingine wanakuambia lazima uwe na PF3 na nini. Kwa hiyo wakati mwingine huwa tunapata taarifa tukio limeshatokea, baada ya hapo ndio tunapewa hizo taarifa.
Na labda kwa taarifa tu za awali ambazo mmezipata, chanzo cha watu hao watatu kuteswa na mmoja kupoteza umauti zinaelezwa ni nini?
Mpaka sasa hivi labda naweza nikasema jambo moja, kwa sababu bado liko chini ya uangalizi, lakini taarifa za awali ilionekana kwamba hawa walikuwa ni walinzi wa shamba la mbegu linaitwa ASA. Sasa ikaonekana kwatokea kuna watu ambao waliweza kuwakamata. Ndio maana nasema sasa hivi bado tuko kwenye uchunguzi kuweza kujua hasa nini kilichojiri Mpaka kusababishwa basi labda huyo mwananchi kuweza kushambuliwa na hao askari wanaolinda hilo shamba.
Hawa askari ambao walisababisha hayo mauaji mliwakamata katika mazingira yapi na walikuwa wangapi, na kama kuna wengine bado wanatafutwa?
Naweza nikasema tu kwamba mpaka sasa hivi tuna wahoji au tumewashikilia watatu kwa mahojiano, ambapo uchunguzi ukikamilika basi tunaweza tukatoa taarifa kamili na hatua tutakazochukua. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi kwamba wawe na imani kwamba hatua zitachukuliwa kama tulivyowachukua. Tunasema hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, kila mtu anajibika kufuata sheria za nchi hii, sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo tutaifanyia vizuri kwa ushirikiano wa mashuhuda walioshuhudia hilo tukio pamoja na uchunguzi mwingine, ili basi haki iweze kutendeka.
Kamanda, kuna haja ya nyinyi kukutana na hawa Suma JKT? Maana inalalamikiwa ni zaidi ya watu 6 wamewahi kujeruhiwa maeneo hayo hayo na walinzi wa namna hiyo hiyo wa Suma JKT, na wanakuwa na hofu sasa wananchi pale.
Labda niseme jambo moja, katika sehemu ya mafunzo yao huwa wanafundishwa vitu vya namna hiyo, lakini na sisi pia huwa tunaendesha program kwa walinzi wa makampuni yote, sio tu wa nani Suma, lakini hata makampuni ya hapa Arusha mjini huwa tunafanya vikao na viongozi wao ili kuweza kuwekana sawa, kwa sababu linapokuja hatua ya kuchukuliana hatua, mara nyingi hata sisi jeshi la polisi huchukuliana hatua kama tumekiuka taratibu. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema tunajenga uwezo au capacity building kwa watendaji wetu. Changamoto wanakutana nazo nyingi, lakini tunawekea kwamba capacity building, namna gani ya kuwajengea uwezo wa kuweza kukabili matukio ya namna hiyo bila kuleta madhara kwa wananchi.
Mwisho kabisa kamanda, likiwa swali langu la mwisho kwako, mlalamikaji juu ya hayo yaliyotokea ni nani katika hiyo kesi ambayo imefunguliwa hapo kituoni?
Sisi taratibu zetu ni kwamba mlalamikaji anakuwa mtu yote, kwa sababu anaweza kawa ni ndugu, anaweza kawa kiongozi wa kijiji, lakini pia hata askari polisi anaruhusiwa kulalamika pia. Kwa hiyo sisi mlalamikaji ni mtu tunasema yule anakuja kutoa taarifa za awali. Kikubwa tunapopeleka mahakamani, mlalamikaji anabadilika, anakuwa ni jamhuri sasa, yaani serikali inakuwa mlalamikaji kwenye tukio kubwa kama hilo la mauaji.